Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, karibu sana leo Alhamisi, siku nzuri ambayo tuko hapa ukumbini katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi kuhakikisha kwamba tunazungumza na watu wa Mungu ambao wamefika hapa kwa ajili ya kuonana na mtumishi wa Mungu Nabii Rabi Akio kwa ajili ya kuombewa hapa ofisini, na hapa tuko tayari na watumishi wa Mungu ambao wameshapata nafasi ya kufika hapa na wanasubiri kuonana na mtumishi wa Mungu. Naitwa MC Tony, nyuma ya kamera yupo Imani Michael. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Tumaini kutoka Shangarani.
Umeshaonana na mtumishi?
Bado.
Wewe ni namba ngapi?
Namba 82 kama sikosei.
82. Ni mara yako ya ngapi kufika ama kuhudhuria madhabahu ya Huduma ya Ukombozi?
Sasa hivi labda ni mwezi wa pili.
Mwezi wa pili. Bila shaka katika miezi miwili ambayo umekuwa ukihudhuria madhabahu ya Huduma ya Ukombozi umemwona Mungu kwa namna yake. Hebu kwa faida ya mtazamaji anayekufuatilia hivi sasa kupitia Ukombozi TV, hebu tupe ushuhuda kidogo tu katika miezi miwili ambayo umefika hapa katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi, nini ambacho Mungu amekutendea?
Mi kwa kweli namshukuru Mungu kwa sababu mtoto wangu alikuwa na upinzani sana shuleni, lakini jana niliongea naye aliniambia amekubalika kwa viwango vya juu.
Ndio. Ndio. Ndio.
La pili, kuna mdogo wangu anayekunywa pombe sana.
Ndio.
Toka juzi nikamtafuta, yaani anaga muda wa kumtafuta mtu, labda umtafute.
Ndio.
Nikamtafuta, nikaongea naye, akaniambia sasa hivi sister, sinywi pombe, sielewi kwa nini sasa hivi nimekinai pombe. Nikamwambia na utaendelea kukinai hivyo hivyo. Kwa kweli mimi namshukuru Mungu maana nimemuona Mungu.
Na unaamini kwamba bado utaendelea kumwona kwa viwango na viwango zaidi?
Sana sana naamini ya kwamba kweli atanifanyia mambo makubwa.
Tunaelekea kwenye ibada ya siku 6 itakayoanza siku ya Jumanne. Hebu pata nafasi ya kualika watu watatu na wao wawe wa kwanza kufika hapa na kufunguliwa kama ambavyo wewe umefunguliwa.
Amina.
Waalike kwa majina wanaokutazama sasa hivi kupitia Huduma ya Ukombozi TV.
Mtawalika tu majirani zangu.
Asante sana, ubarikiwe.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Roland kutoka Usarifa.
Roland kutoka Usariva, umeshaonana na mtumishi?
Hapana, sio na ndo nasubiria, niko kwenye foleni.
Wewe ni namba ngapi brother?
Mimi namba 122.
122. Brother, ni mara yako ya ngapi kufika katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi ama madhabahu ya Huduma ya Ukombozi?
Na mimi ni mara yangu ya kwanza.
Mara yako ya kwanza. Mara yako ya kwanza. Taarifa za Huduma ya Ukombozi umezipata wapi ama nani amekushirikisha ama amekualika kufika hapa katika madhabahu ya Huduma ya Ukombozi?
Taarifa ya kukombozi nilipata jana.
Jana.
Nikaambiwa nitaambiwa kuna ukombozi maji ya chai, Sabato kutoka kuna ukombozi.
Unaamini kwamba kila kitu ambacho labda ni changamoto kwenye maisha yako kilichokufanya ukafika hapa kwa ajili ya kutatua kupitia mtumishi wa Mungu kitaisha?
Kitaisha kwa jina la Yesu.
Amina. Hebu pata nafasi ya kualika watu watatu kwenye ibada ya siku 6 ambayo inaanza siku ya Jumanne.
Sawa. Ya kwanza namwalika Liliani Kimaro na Robinson Kimaro na Jacqueline Kimaro.
Na wewe utakuwepo?
Na mimi nitakuwepo.
Asante sana, ubarikiwe kaka. Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Sharabi.
Sharabi, umeshapata nafasi ya kuonana na mtumishi?
Hapana, bado.
Bado. Ni mara ngapi au ni mara ngapi wewe kuhudhuria madhabahu ya Huduma ya Ukombozi?
Kwa mara ya kwanza.
Sharabi, una taarifa za Huduma ya Ukombozi? Siku 6 itakayoanza siku ya Jumanne.
Kwa huku mimi ni mgeni kwa sababu
Waalike kwa majina.
Dalea.